Naitwa Dr. Hussein kutoka Royal Polyclinic katika kitengo cha huduma ya afya ya kinywa na meno. Leo tutakwenda kuelezea topiki ambayo tutakwenda kuzungumzia mambo ambayo yanaweza kuharibu meno yako au meno yako kuoza. Tutakwenda kuelezea topiki hiyo, sababu meno kuoza, je, ni kitu gani? Kwa hiyo karibuni kwenye somo la leo. Somo la leo, kwanza meno yanasababishwa ya kinachosababisha kuoza kwa meno kwanza ni matumizi makubwa ya sukari, lakini pia hata vyakula tunavyokula vina asidi mbalimbali ambazo zinaweza kupelekea meno kuharibika. Lakini hususan pia ni upande kwa watoto. Watoto wanapata changamoto hii kwa sababu unakuta mtoto mara nyingi anakuwa na matumizi ya syrup. Hizi syrup ambazo anaweza kuzipata kwenye matumizi kutokana na ugonjwa fulani, labda daktari akamwandikia dawa yote ya syrup, labda antibiotic ya syrup na kadhalika, antipain kama hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla dawa za syrup zina sukari ambazo so artificial. Kwa hiyo hali kama ile inapelekea mtoto kuharibika kwa meno kwa sababu ya kukaa na sukari muda mrefu mdomoni. Lakini kitu kingine ni kwamba anapotumia dawa za sukari, sorry, anatumia dawa za syrup, anapozitumia kwa muda mrefu, yani inapelekea kuoza kwa meno ya mtoto kwa sababu ya mzazi kutokuwa makini na ile hali. Kwa sababu mtoto anapopewa dawa za syrup, cha kwanza yani anatakiwa baada ya kutumia, anatakiwa mzazi aweze kumsafisha kinywa chake ili kuondoa yale mabaki ya sukari mdomoni ambayo yanaweza kupelekea meno yale kuharibika, tunaita rampant caries. Lakini ninapozungumzia dawa za syrup ni hizi dawa za maji, kwamba unakwenda pharmacy kununua dawa ya maji au unanunua dawa ambayo ni ya unga na ambayo changanya na maji kiasi fulani mpaka, yani changanya hii dawa na maji mpaka sehemu fulani kwa kipimo cha daktari au kipimo cha dawa jinsi ya kudailuti ile dawa. Kwa hiyo hiyo ndio dawa ya syrup, kwa maana tunaita dawa ya maji. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mtoto anapopata dawa hizi ni vizuri au tunashauri awe anasafishwa meno yake. Unaweza ukachukua hata kitambaa kisafi au pamba au gozi safi ukailoweka kwenye, ukachukua kidogo kwenye maji hata ni uvuguvugu, ukampangusa mtoto kwenye meno yake ili kuondoa ile hali ya kuweza kupata caries katika meno yake. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sukari ni kifupi katika kinywa ina athari kubwa sana iwapo utakaa nayo kwa muda mrefu mdomoni. Lakini kwamba kitu kingine, hata hivi vyakula ambao tunakula kila siku, unatakiwa unapokula ni vyema pia unapokuwa kwenye mizunguko ni vizuri pia ukachukua maji ukawa unasukutua ili kuepuka ile hali ya kuweza kutengeneza infection kwenye meno yako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi unausafishe meno at least asubuhi na jioni ili kuepuka madhara ya kuharibika meno yako, lakini pia pamoja na fizi. Kwa hiyo ni vizuri pia kuepuka hizo infection. Ukiwa unapenda kula kula sana, labda barabarani, kazini, unapenda kutafuna tafuna, jitahidi uchukue maji usikutue kidogo, ili at least kuondoa yale mabaki ya chakula mdomoni. Lakini unaporudi nyumbani kupumzika, kabla hujalala, unaweza kupiga mswaki kama kawaida na kama ada ya usafi wa kinywa na meno. Atakiwa asubuhi na jioni uweze kupiga mswaki kabla ya kulala. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunachozungumzia ni utunzaji pia wa kinywa na meno ili kuepuka ile hali meno yako kuharibika, lakini pia kwa ugonjwa wa fizi, kuna infection ambao kwenye fizi mtu unaweza kuipata pia inapelekewa na kukaa na mabaki ya chakula mdomoni kama vile calculus.
Calculus ni ile hali fulani ambayo unaona kama kwenye kati ya jino na fizi unaona kuna kitu fulani kama kimeganda hivi, kama simenti, kama kuna brown fulani hivi huielewi. Kwa hiyo ile inapelekea pia fizi kushambuliwa, lakini pia na baadaye jino kupata infection kuanzia kwenye jino lenyewe husika, lakini kuelekea kwenye mzizi na baadaye kwenda kushambulia mfupa ambao umeshikilia jino, kwa maana mfupa ule wa taya ambao umeshikilia jino. Kwa hiyo hiyo hali inapofikia hatua hiyo, kwa kiasi kikubwa kwamba utaweza kupata shida hiyo ya fizi, lakini pia ukaona ukipiga mswaki damu inatoka. Kwa hiyo ni vizuri tukafanya usafi wa kinywa chetu mara kwa mara, lakini pia ukiwa unakula chakula unatafuna baiti, vitu vingi tu unakutana navyo, unataka karanga umekula, kitu hiki umekula, lakini pia jitahidi katika hilo uwe unasafisha kinywa chako. Chukua hata maji ambayo unaweza ukanunua, unachukua unasukutua ili kusudi kutoa ule utamu utamu ambao unaweza ukikaa kwa muda mrefu katika kinywa chako unaweza kusababisha bakteria ambao wakaleta madhara katika kinywa chako. Kwa hiyo katika somo la leo tuelewane kwamba ni utunzaji wa kinywa na meno. Lakini utunzaji huu wa kinywa na meno ina maana kuna mambo muhimu ambayo unatakiwa tuyafanye ili kuepuka hiyo hali ya kupata madhara katika kinywa chako, fizi pamoja na meno. Lakini pia katika hili somo la leo nadhani tumegusia kidogo kwa watoto, lakini pia kwa watu wote kiujumla, watu wazima na watoto, sababu ambazo zinaweza kupelekea kupata infection au kuharibika kwa kinywa chako, meno yako pamoja na harufu mbaya kinywani. Fadhali tu kidogo tumeenda kugusia kila idara. Lakini pia tukizungumzia kuna wenzetu ambao wanaishi ukanda wa kaskazini. Ukanda wa kaskazini asilimia kubwa maji ya kula yanakuwa na fluoride nyingi sana. Kwa hiyo fluoride inaweza ikapelekea meno yako kuwa na kala ambayo sio ya asili kwamba umezaliwa vile, hapana. Kwa hiyo ile kala inapokuja inaweza ikapelekea baadaye meno kupata infection, kwa sababu ina maana yanatunza sana uchafu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo inayopelekea hali kama hiyo, pia yapo matibabu ambayo unaweza ukafanya. Kwa mfano veneering. Hii veneering ni kuweka layer, yani kubadilisha layer kwa upande wa juu ya jino, sababu ile fluoride inakuwa mpaka ndani, ni asili, unakuta ni asili ya meno kama yale, ile kale inakuwa mpaka ndani. Kwa hiyo uwezekano kusema kwamba uikwangue yote iishe sio kweli. Kwa kikubwa ni kwamba ni ile kala kupata tu rafu kidogo juu ya yale meno na kuweza kuweka layer nyingine kwa juu, yani kupandikiza layer. Hii inapelekea kuwa na muonekano mzuri wa meno yako na ni matibabu ambayo hayana madhara. Kwa hiyo ni vyema pia tukatambua kwamba meno ya hayo ambayo yameshambuliwa na fluoride kwa kiasi kikubwa, yapo matibabu, lakini kama yametoboka yapo matibabu. Kwa hiyo matibabu ya kinywa na meno ni mapana sana, lakini nimeona leo tuweze kuzungumzia machache, lakini pia katika somo lijalo tutakwenda kuzungumzia kiupana zaidi haya matibabu baada ya haya meno kutoboka, kwamba matibabu yapo ya aina ngapi? Je, kuna layer ngapi za jino? Kuna matabaka mangapi ya jino ambao jino tabaka fulani likifikiwa matibabu gani yafanyike? Ni huduma gani ifanyike katika tabaka hilo? Kwa hiyo somo hilo utakwenda kuangazia pia baadhi ya matibabu kwamba yanafanyika fanyikaje, ili pia kuwaondoa watu katika dhana mbalimbali ya kuweza kufanya check up ili kuweza kujua kwamba meno yao yana shida gani na kitu gani wafanye ili kusudi kuepukana na hiyo hali ambayo daktari anaweza kukuta nayo na ukapatiwa matibabu, ukapata solution ya kinywa chako. Kwa hiyo ndugu zangu, niwakaribishe kwa ushauri ambao naweza kuutoa katika haya yote ambayo nimeyazungumza. Ni kumuona daktari wa kinywa na meno, Lakini pia unaweza ukaona tofauti kwenye kinywa chako, ukahisi kwamba utasugua kwa muda mrefu meno yako ili kile kitu ambacho unahisi sio, yani hakipo sawa kwenye meno yako, ukatumia muda mrefu kusugua meno ili kutoa ile kala ambayo unaiona, linaweza likawa pia sio solution. Kwa hiyo kikubwa ni kumwona daktari na kupata matibabu ambayo ni rasmi kutokana na infection hiyo ambayo umeipata. Kwa hiyo niseme kwamba karibuni sana kwa matibabu ya huduma ya afya ya kinywa na meno hospitalini kwetu Royal Polyclinic. Tunaitoa kwa uangalizi mkubwa, lakini kwa ufahamu mkubwa ambao utapelekea wewe kuondokana na hiyo shida. Lakini pia ni vyema ukaja kliniki kwetu kwa ushauri zaidi wa kidaktari. Hii itapelekea kuwa salama katika meno yako, lakini kuwa salama katika fizi zako pamoja na kinywa chako chote kiujumla. Kwa hiyo niseme tu karibuni sana Royal Polyclinic, kitengo cha huduma ya afya ya kinywa na meno. Nipende kuwakaribisha katika mada ijayo ambayo tutakwenda kuiandaa kuweza kuizungumzia ili kusudi mupate elimu zaidi. Royal Polyclinic tunatoa elimu zaidi ya huduma ya afya mbalimbali, lakini hiki ni kitengo cha huduma ya afya ya kinywa na meno. Karibuni sana kwa mada ijayo. Naitwa Dr. Hussein kutoka Royal Polyclinic, kitengo cha huduma ya afya ya kinywa na meno.